Vijana sisi ni wahanga wakubwa wa masuala ya haki, ukandamizaji wake. Nizungumzie idara moja, idara ya jeshi ya polisi. Ni miongoni mwa taasisi ambayo inatunyanyasa sana vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Jeshi la polisi, ndugu katibu mkuu, hawafuati taratibu na kanuni ambazo zinawataka ama zinawaongoza pindi wanapomfuata kijana ama mhalifu kumkamata. Jeshi letu la polisi wakikufikia, wanakukuda, wanakubeba msobe msobe. Hakuna taratibu ambazo wanazifuata ambazo ni taratibu na kanuni zao zinawataka kwanza wajitambulishe, pili askari polisi kabla ya kumsachi mtumiwa yeye asachiwe. Lakini askari wetu hawafanyi hayo mambo, na askari wetu wa Dar es Salaam, ndugu katibu mkuu, wanatembea na vipisi vya bangi. Yaani askari akikuta vijana kwenye vijiwe anawasachi na anawaingizia vipisi vya bangi mifukoni. Hilo limetokea kata ya Buguruni, hilo limetokea Tandika. Tunazo ushahidi na tunazo hizo kesi nyingi kwa vijana, na suluhu yao ni kutoa shilingi 2000 mbili, kutoa shilingi 3000, basi wanaachiwa. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo vijana haki zetu ama unyanyasaji huu, namna ambavyo jeshi la polisi linatuchukulia, wanakiuka kanuni zao, wanafanya ukandamizaji kwetu. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna kundi la vijana, kuna jeshi linaitwa Polisi Jamii ambalo lilianzishwa mahususi kabisa. Jeshi hili la Polisi Jamii hivi sasa linageuka kuwa wezi jamii. Asilimia kubwa ni vijana ambao wapo katika kundi hilo, lakini hawapewi ajira rasmi. Yaani askari polisi wanawakusanya vijana ambao wanaita polisi jamii, wanawarundika vituoni. Vijana wale hawana posho, vijana wale hawana ujira, na baada yake wanageuka kuwa wahalifu. Sasa ACT Wazalendo. Sehemu ya pili niongee kwa uchache sana, ambao vijana tunaumizwa, haki zinakiukwa, ni vijana waliopo viwandani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa jiji ambalo lina viwanda vingi sana, na asilimia kubwa ya wafanyakazi wote ambao wapo katika vile viwanda ni vijana. Ukienda katika viwanda vyote, kama utakuta kuna vijana wenye mikataba rasmi, hawafiki 50%. Kijana amefanya kazi kwenye kiwanda zaidi ya miaka 6, miaka 5, miaka 2, lakini bado ni kibarua. Ma-HR wanageuka kuwa miungu watu ndani ya viwanda, wanafanya ukiukaji wa haki. HR anaweza akakuchukulia hata mwenza wako. Vijana tunanyanyaswa, yani tunafubazwa kwa sababu ya mamlaka ya mtu. Vijana wetu ambao wanajituma katika viwanda hawana usalama juu ya afya yao, hawana usalama juu ya kesho yao, kwa sababu hawana mikataba, hawana bima za afya, lakini hawana mafao yao ya uzeeni. Ni miongoni mwa kundi la vijana hili ambalo linapata tabu, linanyimwa haki zao, linanyanyaswa. Leo kesho kiwandani, mwajiri anaweza kuamua tu akakwambia kapumzike, na bila sababu yoyote anavyojisikia, kwa sababu hauna mkataba naye. Kwa hiyo tuyaseme haya na tuiambie serikali ya CCM, basi tumwambie mama, kwa sababu sifa ya mama ni huruma, hayasikie haya na hayafanyie kazi, hususan jeshi letu la polisi. Chama chetu nakumbuka kilipendekeza mfumo wa jeshi letu la polisi katika kitabu chetu tulichokabidhi Ikulu cha maridhiano. Tulitoa mfumo jeshi la polisi liweje, muundo wake na kadhalika, liwe police service, sio kama jinsi ilivyo hivi sasa. Hilo bado halijafanyiwa kazi. Tunamkumbusha Mheshimiwa Rais, jeshi la polisi la Watanzania halijengi urafiki na Watanzania, linajenga uadui na Watanzania, linajenga uadui na vijana wa Kitanzania.
Kwa namna ambavyo wanawaendea, kwa namna ambavyo wanaenda kuwakabili. Hatuheshimiani. ACT Wazalendo. Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, sehemu nyingine ambayo vijana ni wahanga sana ni sehemu ya entertainment, burudani. Vijana wengi sana wamejiajiri kwenye sekta hii, kwenye michezo, kwenye filamu, kwenye music, na sisi tuna haki na wajibu wa kuwasemea. Mifumo iliyopo BASATA si mifumo rafiki kwa vijana wa Kitanzania kukiishi ama kukifaidi kipawa chake ama kipaji chake. Ni mifumo ambayo haimtambui, haimjengei mazingira rafiki, lakini waziri husika ana mamlaka na anawajibika kuyatengeneza mazingira rafiki kwa vijana katika kila sekta, kwa sababu jukumu kubwa la kiongozi ni kutatua matatizo, na jukumu kubwa ambalo tumeletwa hapa duniani ni kuwasaidia binadamu wenzetu kadri tuwezavyo, na tukishindwa tunakumbushwa tusiwaumize.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.